Tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya pili ya kipindi cha Kwaresma mwaka C, tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Masomo ya siku ya Jumapili ya pili ya Kwaresma. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 mpaka wa 12 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza, na Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28b mpaka mstari wa 36. Nitatafakari juu ya Injili ambayo naisoma. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakaotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, tunaendelea na kipindi cha Kwaresma ambacho kwa mwaka huu tumekianza tarehe 6 mwezi wa 3 2019. Kwaresma kwangu naifananisha na safari ya hija ambayo tumeianza siku hiyo ya Jumatano ya Majivu, pale ambapo tulipakwa majivu na tukaambiwa kwamba sisi ni uvumbi na uvumbini tutarudi, tukialikwa kila mmoja wetu kufanya toba, ambao ndio msingi kabisa muhimili wa kipindi cha Kwaresma. Lakini zaidi ya kufanya toba, tukaalikwa kwamba tuzidi kusali, kufunga, kutolea sadaka au kufanya matendo mema kwa ajili ya wenzetu, na hivyo kupata huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu na kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye anayetuona tokea ndani. Safari hii ya hija, baada ya kuanza kipindi cha Kwaresma kwa Jumatano ya Majivu, Jumapili ya kwanza ya Kwaresma ambayo ni Jumapili iliyopita, tukamwona Yesu yuko jangwani akijaribiwa na Ibilisi, majaribu mbalimbali ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyashinda. Lakini na hiyo ikatutafakarisha sisi wenyewe ambavyo tunapata majaribu mengi katika maisha yetu ya kila siku, lakini tunaalikwa kusali na kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majaribu, lakini vile vile hata yakitupata tuweze kuyashinda. Na leo safari yetu ya hija inaendelea. Sasa tunatoka jangwani tunaelekea kwenye mlima ambapo kadiri ya mwinjili Luka anawachukua mitume wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane, ambao mara kwa mara wanaonekana ni watu wa muhimu katika matukio muhimu ambayo Yesu alitaka kufanya au kuonekana katika matukio hayo. Na pale Yesu anang'aa sura, wanatokea Musa na Eliya, watu wa muhimu sana katika Agano la Kale, kwa sababu Musa anawakilisha Torati au sheria, lakini Eliya anawakilisha manabii ambayo sheria na manabii ilikuwa ni misingi miwili muhimu ya Agano la Kale. Lakini katika somo tulilosikia hili tunaambiwa kwamba baada ya Yesu kung'aa sura na wale mitume watatu wamelala usingizi, walipotoka kwenye usingizi waliona utukufu wa aina ya pekee ambao walifurahi sana, mpaka Petro akasema kwamba wajenge vibanda vitatu cha Yesu, Musa pamoja na Eliya. Lakini bila shaka hakujua alilokuwa analisema. Na baada ya hapo sauti ndiyo ikatoka kwenye wingu kusema, huyu mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Mwinjili huyu Luka katika kipindi cha Kwaresma anataka kutufundisha nini mimi na wewe? Ndugu zangu, ukiangalia Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 22, kwa mara ya kwanza Luka anaongelea utabiri wa Yesu wa mateso yake. Yesu anatabiri kwa mara ya kwanza. Nasoma mstari wa 22 unaosema hivi: akasema, lazima mwana wa mtu kupatwa na mateso mengi, kukataliwa na wazee, pia na makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Hayo mateso, kifo na ufufuko, mitume hawakuweza kuyapokea kiurahisi. Kwao ilikuwa ni kitu kigumu, kwa sababu alitegemea Masihi ambaye atawakomboa kutoka utumwa wa Kirumi, kuwaletea amani na kadhalika. Halikuwa neno rahisi. Ndiyo maana hata sisi leo mtu akiongelea au nikisema niongelee juu ya mateso au niongelee juu ya kifo, nadhani wachache ambao mtaweza kunisikiliza. Ni vitu ambavyo kwa binadamu havileti maonjo yaliyo mazuri. Lakini baada ya hapo Yesu akaanza kuongelea juu ya mtu atakayetaka kuwa mfuasi wake, ambavyo itabidi ajikane mwenyewe na achukue msalaba wake amfuate. Hayo yote nadhani yalizidi kuwachanganya mitume wake. Kumbe siku 8 baada ya hayo sasa ndipo akapanda mlimani, na somo hili la Injili tulilosikia siku ya leo ndiyo matukio hilo la Yesu geuka sura likatokea. Kuna neno ambalo limetumika ambalo pengine tafsiri yake ya Kiswahili haikuwa neno zuri sana. Linasema kwamba Musa na Eliya walikuwa wanaongelea juu ya kutoka kwake Yesu atakaoutimiza kule Yerusalemu. Kutoka hapo, neno hilo kutoka, ukisoma kwenye Biblia nyingine na hasa kama ya Kigiriki, anatumia neno Exodus. Maana yake anaongelea lile tukio la Wayahudi kukombolewa utumwani Misri kwenda kuwa huru nchi ya ahadi. Hilo lilikuwa ni tukio la kutoka. Sasa mwinjili Luka anaifananisha mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na hilo tukio la kutoka. Maana yake kwamba kifo na mateso na kifo pamoja na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa ajili ya ukombozi wetu, na hilo tukio sasa ni la kutoka. Analifananisha na tukio la kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi, ambalo tukio hilo sasa kwetu sisi Yesu anatukomboa kutoka utumwa wa dhambi kutuleta katika kuwa huru, wana wa Mungu walio huru. Kwa hiyo ni tukio ambalo Yesu amelifanya pale mlimani, lakini ana fundisho kubwa kwetu. Na wale sasa Musa pamoja na Eliya ambao ni watu muhimu wa Agano la Kale, sheria pamoja na manabii. Sasa Mungu anasema kwenye wingu, hao wawili wa Agano la Kale wanakamilishwa. Hayo yote ya Agano la Kale yanakamilishwa, Torati na manabii wanakamilishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambao mimi na wewe inabidi tumsikilize. Sasa kwa hayo yote, kwa tukio hilo tunajifunza nini siku ya leo tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma? Kwangu mimi kitu cha kwanza nadhani Yesu aliwapeleka pale mlimani na wakaona utukufu ambao Yesu ataupata baada ya ufufuko. Ndio maana Petro alifurahi akasema tubaki hapa. Yesu alitaka kuwaimarisha kwa tukio lake la kutoka hapa duniani, yaani kifo kwanza, mateso na kifo, mwisho wa ufufuko. Alitaka kuwaonyesha ule utukufu atakaoupata baadaye.
Waone kwamba si kwamba mwisho ni mateso na kifo, bali kuna utukufu wa baadaye. Na akawaonjesha huo utukufu ambao mimi na wewe tukijitahidi kuishi vizuri kwa kadiri ya maongozi ya Mwenyezi Mungu tutaupata huo utukufu baadaye. Hatuwezi tukaupata hapa duniani. Kumbe Yesu aliwaonjesha mitume hao utukufu wa baadaye. Kama tunavyosoma kwenye Injili kituo cha njia ya msalaba cha 15 kwamba baada ya Ijumaa Kuu inakuja Pasaka. Baada ya mateso kuna ufufuko. Baada ya mateso kuna kupata furaha ile ya milele. Kumbe lengo la Yesu ni kuwaimarisha mitume kwa yale atakayompata Yesu, mateso yale na kifo, wasije wakaogopa au wajue kwamba kuna kitu kitatokea, lakini kuna utukufu wake. Lakini na kwa mateso yao wenyewe, kwa mfano tunaambiwa huyu Yakobo alikuwa ni mfiadini wa kwanza kati ya mitume. Unaona kwamba Yesu alikuwa na lengo hilo. Lakini kitu cha pili Yesu anachotaka kutufundisha ni kwamba maneno haya, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Wale mitume hawakujua maana ya Masiha. Masiha walidhani atawakomboa na vitu vya hapa duniani, lakini Yesu alikuwa anataka kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Na ndiyo maana sasa hao Musa na Elia baada ya kutoweka akabaki Yesu ambaye ndiye anakamilisha hayo yote, sheria pamoja na manabii, kwamba tumsikilize yeye. Yesu mwenyewe ndiyo ukamilifu wa kila kitu. Na ndiyo maana hata mimi na wewe leo inabidi tujiulize, ni kwa kiasi gani tunamsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kwa kiasi gani yale maongozi yake, injili yake takatifu, maneno ya neno la Mungu, ya neno la Mungu, Biblia hii, ni kwa kiasi gani tunalisikia, tunalielewa na tunaliweka katika matendo? Huu ni mwaliko. Mungu anakuambia leo kwamba Yesu ni mtoto wake mpendwa na tumsikilize yeye. Lakini kitu cha tatu ambacho nadhani cha muhimu kwetu tunapotafakari kipindi cha Kwaresma ni kwamba sisi pia tukiiga mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuwape watu matumaini. Tuwape watu matumaini, wale watu ambao wana hofu, wale watu ambao wana mashaka na wale watu ambao wanapitia mateso ya aina mbalimbali. Ndugu zangu, katika maisha haya tuna mateso mengi. Wewe unayenisikiliza sasa hivi una mateso yako na mateso yangu, japo hatuwezi tukaenda tunatangaza magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali katika familia zetu, matatizo ya kikazi, familia zetu, ndugu zetu na kadhalika, mambo mengi, mambo chungu nzima. Lakini tujifunze kutoka kwa Yesu, tuwape watu matumaini, lakini vile vile mateso yetu tunayoyapata hayo tupate tafsiri kwamba siku moja tutapata utukufu kama utukufu wa wale mitume waliovumilia, lakini mwisho wa mwisho wakawa wameweza kupata ule utukufu ambao walikuwa wamewekewa rasmi na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma. Nazidi kukumbusha tuzidi kufanya toba, tuzidi kusali, tuzidi kufunga, tuzidi kufanya matendo mema, kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine, na hivyo tuweze kujichotea neema na baraka za kipindi hiki. Tuendelee kuombeana. Kipindi hiki pengine ni kigumu, kipindi hiki kinaweza ikawa kigumu kwetu pia tunapotaka kufanya mabadiliko ambayo tumekuwa na mazoea mengi, ili Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia. Ni cha baraka kipindi hiki, tukitumie vizuri. Na nazidi kukumbusha, share ujumbe huu, washirikishe wengine ili waweze kupata neno hili la Mwenyezi Mungu. Lakini kama huja subscribe, subscribe ili neno hili tunapolituma uliweze kufikia mara moja. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.